Karibuni tena tutafakari pamoja, na ujumbe wetu wa leo unasema hivi: usisahau malengo haya muhimu kwa mwaka ujao. Kuna malengo ambayo ni ya muhimu na tunawasihi tusiyasahau malengo hayo kwa mwaka ujao. Sasa wengi wetu tayari tumekwisha kujiwekea malengo ya mwaka mpya, na huu ni utamaduni uliopo karibu dunia nzima kwamba kila mwaka unapoanza watu hupanga malengo, iwe ni kuchapa kazi kwa bidii zaidi, kujenga nyumba, kufungua kampuni, kuoa au kuolewa na kadhalika. Alimradi kila mmoja na malengo yake. Sasa pamoja na malengo yote tuliyojiwekea kwa mwaka unaokuja, kuna mambo muhimu na makubwa na pia ya faida kubwa ambayo hayatakiwi kukosekana katika malengo yetu. Yapo malengo kadhaa. Sasa sisi tutasema ya kwetu na tuone kama hayatapendeza pia mtuambie kwamba sio malengo yanayofaa, au kama yanafaa pia msiache kutupa majibu yenu. Vile vile unaweza ukaongeza malengo ambayo unadhani ni ya muhimu na yasiyopaswa kukosekana. Leo hii tutazungumzia mambo mawili, na la kwanza tunalolizungumzia katika tafakuri hii ni kuitafuta furaha. Pamoja na yote uliojipangia kuyafanya, labda kupunguza uzito, sio kufanya nini na vitu kama hivyo, unaonaje ukaongeza lengo hili la kuitafuta furaha? Hivi ni nani ambaye asiyependa furaha? Hata Biblia inasema tujifurahishe katika Bwana. Sasa furaha yako ambayo utaitafuta kwa mwaka huu unaokuja kamwe isitokane na mambo ya kidunia, bali katika Mungu. Biblia inasema, furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Unapokuwa na furaha katika Bwana, huhitaji kujisumbua kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru. Panapotokea hitaji, lisiondoe furaha yetu, bali haja zetu na zijulikane na Mungu. Matokeo yake ni kuwa na amani kama neno linavyosema, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Na hii inapatikana katika Wafilipi sura ya 4 mstari wa 4, vile vile mstari wa 6 mpaka ule wa 7. Kwa hiyo itafute sana furaha. Jambo la pili la kuwekea mkakati na kulifanya ni kuwa na upendo kwa wengine, yaani kuwajali wengine. Hivi kweli hili si ni lengo ambalo ni la muhimu? Kuongeza upendo kwa watu wengine. Kuwapenda au kuwajali wengine ni kumpenda Yesu, kwa sababu yeye mwenyewe alisema, mkinipenda mtazishika amri zangu. Sasa amri za Yesu ni zipi? Ni kupendana. Mtu akifanikiwa katika hili, Yesu anasemaje? Anasema, na Baba yangu atampenda. Yaani ukimpenda mwenzio, Yesu anatuambia na Baba yangu atampenda mtu ambaye anampenda mwingine. Lakini sio hilo tu, anasema nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Hivi sio jambo zuri na la faida kubwa hili, kama tunavyolisoma katika Yohana Mtakatifu sura ya 14 mstari wa 23. Kama shetani aling'ang'ania furaha yako na maelewano au upendo kati yako na rafiki, ndani ya familia, katika jumuiya na ndani ya kanisa na kwingineko, kamwe tusimruhusu avuke nasi mwaka huu, ila Yesu na Baba yake wafanye makao ndani ya mioyo yetu tunavyovuka mwaka huu kwenda mwaka ujao. Zaburi ya 37 mstari wa 4 inasema hivi: furahi katika Bwana, naye atakupatia haja za moyo wako. Kumbe kufurahi katika Bwana ndiko kunakokamilisha yale malengo mengine yote tuliyoyapanga kwa mwaka ujao. Hivyo basi tujifurahishe katika Bwana, naye atatujalia haja za mioyo yetu. Sasa mpaka hapo bado hatujamaliza malengo muhimu, ila tutaendelea na malengo ambayo ni ya muhimu kuwa nayo kwa mwaka ujao katika tafakari itakayofuata tafakari hii. Asanteni.